Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'adun wa wa'idah wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa abad. Ikhwata al-iman, laqad aqaftu wa laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Wapenzi watazamaji, alhamdulillah tupo katika makawanda ya khairi, vikao vya khairi. Tunaendesha darsa, zile darsa zetu ambazo tulizianza za vitabu zinaendelea, zifuatilieni. Leo tunaendelea na kitabu Bulughul Marami. Bulughul Maram min Adillati Ahkam ni kitabu cha Imam Hajar al-Asqalani. Ni kitabu wanachuoni wengi wamekifanyia tashihi na kukisomesha na kukifundisha. Sidhani kuna maktaba duniani itakosa kitabu Bulughul Maram, kitabu muhimu sana cha sheria. Na leo inshallah tutakuwa katika babu shuruti sala, tutasoma sharti za sala. Na kwa nini leo tusome mlango wa sala? Kwa sababu awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, cha mwanzo kuhesabiwa mtu siku ya kiyama itakuwa ni sala, na ikionekana imetimia basi saira amalihi, na amali zake zingine zitakuwa zina ukamilifu mkubwa sana. Na ni nguzo muhimu baada ya shahada mbili. Hakuna nguzo inayofuatia nzito isipokuwa sala, hii nguzo ya sala. Lakini inshallah kabla hatujaendelea huko, nipate kijana mmoja au wawili inshallah atupe matayassar, tupate baraka ya Qur'an, alafu tuendelee na somo la sala. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Jazahum Allahu khairan ahsana aljaza wa jazani aidan. Nahisi ningejidhulumu nafsi yangu baada ya vijana mahiri kabisa hawa asatid maustadhi hawa, ya riti nisingewapa wakatia raha katika nafsi zetu katika Qur'ani. Bila shaka mmeshuhudia wenyewe. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kupata sura hizo na kufunguliwa darsa yetu. Tunaomba insha Allahu taala moja kwa moja tuingie katika babu shuruti sala. Wale ambao wana vitabu Bulughul Marami tunaomba wafuatishie biidhnillahi jalla jalal. An Ali bin Talq radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Talq, radhi za Mwenyezi Mungu zimuie juu yake, amesema qala Rasulullah, amesema yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu, atilimshe rehma Mwenyezi Mungu alaihi juu yake, wasallama na amani zake. Idha fasa ahadukum fi sala, atakapoharibu mmoja wenu sala yake. Imeingia fi sala katika ilmu ya nahau, fi ni harfu dharfiyya, yani mtu akiharibu sala yake akiwa yumo ndani ya sala. Na hapa makusudio makubwa kubatilikwa na udhu na vitu vyote ambavyo ni mubtilati sala, vyenye kuharibu ile sala. Pale mtu ambapo anaposali, mara nyingine akifunga mmoja wenu sala, hadithi nyingine ya Mtume, yatihi shaitan fayanfukhu fi maq'adatihi, anakuja shetani lain kisha akapuliza katika makalio yake mawili, hata yushkala alaihi, mpaka akatengeneza wasiwasi, amehuduthu au hajahuduthu, ameharibu udhu wake au hajaharibu. Shetani ana tabia hizo mara nyingine kuja katika sala. Fala yakhrujanna fi salatihi, Mtume anasema nasisitiza asiache swala yake akaondoka, hata yasmaa sautan au yajide rihan, mpaka atakaposikia sauti ya kuharibikwa na udhu au atakapohisi harufu isiyokuwa mzuri. Na Imamu Muslimu akaongeza aseme ndani ya moyo, kadhabta kadhabta kadhabta, we ni shetani, utaka tu kuniharibia sala, umesema uongo. Sasa hadithi ile inathibitishwa tena na hadithi hii ya Talq. Anasema atakapoharibikiwa mmoja wenu na sala, kahakikisha kaiona sauti sawa, kaisikia sauti, falyansarif, basi yaachie sala hiyo, atoke katika sala hiyo, waliyatawadha, na akaende kuchukua udhu, waliyuidi sala, alafu airejelee ile sala yake, airejelee ile sala yake. Na hukumu hii inaingia hata akiwa kama ni imam anawasalisha wenzi wake, basi pale sala ambapo imemharibikia basi astopu pale pale, alafu aondoke na alokuwa nyuma yake aje kumkaimu, asimame sehemu ile, sala isipate kuvunjika, iendelee pale palipobaki, wataendeleza. Lakini kama ni munfaridu anasali peke yake, ataenda kurejea sala. Rawahu al-khamsata wa sahahu Ibn Hibban. Hadithi hii ilipokelewa na watu watano na Ibn Hibban ameiweka daraja la kuwa hii hadithi ni sahihi. Kwa hiyo ni sahihi mno hadithi hii. Wa an Aisha radhiyallahu anha anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Huyu ni alima, ni fakiha, ni siddiqa bintu siddiqa Ummu Ubaidillah. Huyu ni msomi, ana nusu ya elimu ya Bwana Mtume Muhammad kutokamana na hadithi. Ni mkewe Mtume, na mara nyingi hadithi zake zinaitwa marfuu. Maana alhadith marfuu bimaanahu yurfau ila Rasulullah.
ila rasulillah. Hadithi ikiitwa marfuu moja kwa moja imerufaishwa mpaka kwa Mtume, na utaona itakuja kwa sigha raaitu nabii, sami'tu rasulallah, vitu kama hivyo. Na hapa ani nabii, kuhusiana na Mtume, kwa sababu anni mujawaza, imepetuka kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo anasema Aisha, ani nabii, kutoka kwa Mtume amesema, la yaqbalu sala, haikubaliwi sala. La yaqbalu Allahu salata haidhin, Mwenyezi Mungu haikubali sala ya mwanamke ambaye hayuko tahara, yupo kwenye periodi, illa bikhimarin, isipokuwa avae ushungi. Alkalamu ala haqiqatihi, katika lugha wanazuoni wa balagha wanasema alkalamu ala haqiqatihi, maneno mwanzo yanachukuliwa ule uhakika wake, yakiwa yale maneno hayaingii akilini, basi tunayafasiri kwa majazi. Mara nyingine Mtume pia huongea kimajazi, kibalagha, na hata hadithi hii imekuja kimajazi. Mwanamke akivaa ushungi bado swala yake haitokubalika. Asiusogelee msikiti, asiubebe msahafu, asitumike na tendo la ndoa. Wala taqraban nisaa, msiwakaribie, taqrabun nisaa hata yatuhurna, msiwakaribie mpaka wawe wasafi wanawake. Isipokuwa masala haya kuvaa ushungi, ina maana Mtume kazungumza kimaanawia. Ushungi wa hapa umekusudiwa mpaka atahirike mwanamke, mpaka akoge hedhi yake mwanamke. Ndo maana kitabu hiki kina Subul Salam, ile sherehe yake. Rawahu al-khamsatu, watu watano hii hadithi wameipokea, illa an-Nasai, isipokuwa Imamu Nasa'i, wasahahu Ibn Khuzaima, na hapa tena Ibn Khuzaima ameiweka daraja la usahihi. Kwa hiyo kwa kifupi hadithi hii inamaanisha mwenye hedhi hafai pia kuswali. Hizi ni sharti za sala. Kwa hiyo sharti ya mwanzo, ukiwa umeharibu udhu wako ndani ya sala, sharti za sala zinakukataa, zinakuambia kata swala hiyo. Lakini sharti ya pili, huruhusiwi ukiwa una hedhi, dada yangu Muislamu. Hadithi nyingine, hadithi za humu zizingatiwe kwamba ni hadithi za fatawa, ni fatwa, na dini haiwezi kwenda bila ya fatwa, lakini zile fatwa ziwe zina uhakika ndani yake. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, huyu ni Jabir ibn Abdillah, ni katika wale saba bora wapokezi za hadithi za Bwana Mtume. Kupitia hawa saba bora kutoka Aba Huraira mpaka Mama Aisha kuna hadithi 18,000 za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Abu Huraira peke yake amepata kupokea hadithi 5474 kutoka 5374 kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Jabir ni katika mlolongo wa wale saba bora ambao hadithi zao si chini ya 1000, ni zaidi ya 2000, 3000 na kuendelea. Jabir ni mahiri katika elimu ya hadithi, anasema anna nabiyya. Unaona hadithi yake pia imekuja imekuwa ni marfuu. Anna nabiyya, hakika ya Mtume, ina maana ni jambo la usahihi mno. Qala, amesema. Qala lahu, amemwambia yeye. In kana thawbu wasi'an, pia hii inakuja kuwa kama maukufu yukafu ila sahaba. In kana thawbu wasi'an, ikiwa nguo ya kuswalia ni kubwa, ni pana, faltahif bihi, basi yani fi sala, mtu anaweza akaizungusha, aizungushie mwili mzima, nguo kama shuka lile, kama blanketi kwa ajili ya stara, basi aizungushie mwili mzima, aizungushe ili lile shuka lake ili limfiche magoti yake na kitomvu chake. Yani fi sala, tunakusudia ndani ya sala. Walil Muslim, na Imam Muslim akatupikia akatupakulia hadithi hii kana kwamba hatukuelewa vizuri, akasema fakhalif baina tarfaihi, ikutanishe kati ya zile nini zile ncha zake mbili, igusane kabisa kule, zipitishanishe kabisa, upate kufunga fundo vizuri. Wa in kana dhayiqa fatazir bihi, lakini ikiwa ni ndogo ifanywe kikoi. Ikiwa hiyo nguo ni ndogo usiilazimishe ukawa unasali. Hapa tunazungumzia stara, maana kuna baadhi ya nguo na hapo zitaelezwa muda si mrefu.
Ina maana nguo kama haitoshi katika swala, ina maana baadhi ya nguo zinasababisha watu swala zisikubalike. Na hapo nisikilizeni vizuri. Hapo anasema kama hiyo nguo ndogo usilazimishe, basi iwe msuli, iwe kikoi, afu juu utatafuta nguo nyingine. Alafu tena muttafaqun alaihi. Hadithi hii ina usahihi kwa sababu Bukhari na Muslim mabingwa wa hadithi wamekubaliana nayo. Walahuma min hadithi Abi Huraira, na hao wawili Bukhari na Muslim. Imamu Bukhari ametokea kijiji cha Bukhara, Uzbekistan, akitembea miji 15 kutafuta elimu. Amepata kusikiliza hadithi kwa mashekhe 1000 duniani, na kwa siku akisoma darasa 12 kila siku kwa mashekhe tofauti, na amepata kuziandika kwa mkono wake hadithi 600,000, baadaye akaweka 2000 na kitu katika sahihi yake Bukhari. Kwa hiyo ni mtu anajua sana hadithi huyu mwanachuoni Imamu Bukhari. Na hiyo Bukhari ni kunia yake tu, ni lakabu yake, wala si jina lake. Tulishawahi kueleza jina lake kipindi cha nyuma. Anasema kutoka kwa Bukhari na Muslim, make wote hawa ni hiririju, ni mabingwa, kwa sababu Muslim na Bukhari ni mtu na shekhe wake. Imamu Bukhari amemsomesha Imamu Muslim, japokuwa Muslim katika sahihi yake ana hadithi nyingi kuliko hata shekhe wake, kwa sababu nyingine hakuzisoma kwa shekhe huyu, japo wote wawili wamenukuu katika vitabu vyao hadithi za Ahmad bin Hanbali katika magwiji wa kielimu hawa. Anasema Imamu Bukhari na Muslim wanayo katika hadithi ya Aba Huraira. Abu Huraira anasema hivi, la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi, na asisali mmoja wenu kwa nguo moja, laisa ala atiqihi minhu shay, haimkingi yeye chochote, hususan katika mabega yake. Narudia tena, mtu asiswali na nguo ambayo haimfuniki mabega yake. Maana yake sasa, ina maana kuswali na kaushi haifai, ndo maana yake. Atiqi ni hizi bega hizi, katifu hizi, aktafi hizi. Kwa hiyo mtu asisali na nguo ambayo, manake sisi tuna ile ila ya kusema aurati rajuli baina surra warukba binisbati rajuli, kwa mwanaume uchi wake ni kitomvu na magoti, ehe, lakini lilhur, kwa alokuwa huru mwili mzima. Huyu ni mtumwa, dini imemkhafifishia, lakini we si mtumwa, huna dharura. Kwa hiyo vile vile kuswali na mabega, vijana wakaingia msikitini na t-shirt, makwapa yenyewe yako wazi, mathabata ala ahdi rasulillah, haikuthibiti kwa Mtume. Mtume hajafanya yale Mtume ambayo aliyoyafanya tuyafanye. Mtume kuswali mabega wazi haikuthibiti katika uhai wake. Lakini unakuta hapo hapo kijana anayo t-shirt na hiyo t-shirt inaacha kiuno chake wazi ajinabu, pia vile vile huyu yuko uchi, sala yake inakuwa katika mashaka. Kwa hiyo lazima kijana ufunike mwili wako, ndugu yangu Muislamu. Fatwa nyingine, wan Ummi Salamata radhiyallahu anha, na huyu ni Hindu. Ummu Salama aliolewa na Abu Salama, lakini baadaye akaja kuwa ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Radhi za Mwenyezi Mungu zimuiwie juu mama yetu huyu. Annaha salati nabii sallallahu alaihi wasallam, hii nayo ni marfuu hadithi. Hakika yeye amemuuliza Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, atusalli almar'a fi dir'in wa khimarin bighairi izari, je, aswali mwanamke imma na gauni dera pasi na ushungi na kikoi? Qala, akasema idha kana dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaihi, akasema Mtume, ikiwa hiyo gauni yake hiyo nguo yake itafunika visigino vyake aswali nayo. Ina maana sasa mwanamke katika kuswali kwake sharti zake, akiswali japo yuko peke yake ndani, visigino vyake vikionekana, sala yake inakuwa mashakani. Mpo kina mama? Kwa hiyo hakikisha gauni yako inafunika visigino vyako. Kwa hiyo gauni ikiwa kubwa, si kwamba kichwa kiwe wazi nacho kifunikwe, lakini wanawake wengi wanasali na nguo fupi. Kuswali na nguo fupi, hiyo ni masala ya wanaume.
Lakini mwanamke sala yako utaiharibu kama haifuniki visigino vyako. Akhrajahu Abu Dauda, hadithi hii ameitoa Abu Dauda. Sahahu al-aimma, aimmatul arba wameiweka hii hadithi ni sahihi. Waqfahu, na hii imekuwa ni maukufu, yukafu ila sahabia, imeegemezewa kwa Ummu Salama. Tunaendelea ndugu zangu wa Kiislamu. Wana Amir bin Rabi'ati radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Amir bin Rabia asema, kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika tulikuwa na mtume. Hii nayo ni marfuu. Fi lailatin mudhlima, ndani ya usiku mkubwa. Fashkalat alaina alqibla, tukawa na wasiwasi au tukapotea kibla. Fasallaina, tukaswali tu hivyo hivyo huko tulikoelekea. Falamma talaat shams, pindi lilivyochomoza jua sasa, idha nahnu sallaina ila ghairi alqibla fanazalat, lilivyochomoza jua tukajikuta tulikoelekea sio kibla, tumekosea. Na wewe inawezekana ukaingia nyumba ya mtu una wenyewe hajaweka mazingira ya kuswali, unaswali lakini huna uhakika na hichi ni kibla, basi chukua fatwa hii. Hapo hapo ikateremshwa aya hii, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah, ama popote mtakapoelekea mtazipata radhi za Mungu. Innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo jitihada mmelipwa na sala imekubalika. Lakini akhrajahu Tirmidhi wa dha'afa, amepokea Imam Tirmidhi lakini ameidhoofisha hii hadithi, akasema hadithi kidogo ni dhaifu. Siku hizi kuna mpaka misala, Muislamu uwe na msala wako ina dira, ujitahidi sana, lakini ikishindikana bado sala yako imekubalika. Na kusisitiza zaidi katika hadithi ya Bukhari anasema, wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah ma baina al-mashriq wal maghribi qibla, kati ya mashariki na magharibi hicho pia ni kibra. Rawahu Tirmidhi wa qawahu al-Bukhari. Sawa eh? Ameipokea Tirmidhi na ameipa daraja lenye nguvu Imamu Bukhari hadithi hii. Tunaendelea hadithi nyingine. Fatwa yake ni mzuri sana. Wana Amiri ibn Rabi'ati radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Amiri mwana wa Rabia amesema, raitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama. Raitu hiyo fi'il wa fa'il, sawa, na siku zote fi'il wa fa'il na amiri wa marfuu, ndo maana ikaingia rasula wala sio rasulu. Raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemwona mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, yusalli ala rahilatihi. Hiyo yusalli ni fi'lun yufidu istimrar, so hiyo yusalli ni katika anaitu, watu wa nahwu wanatuambia hizi ni present tense continuous. Kwa hiyo hichi kitendo kitaendelea mpaka kiyama. Yusalli ala rahilatihi, anaswali. Ala ni harfu isti'la, sawa, na ni harfu jari, sawa eh? Yusalli ala rahilatihi, akiswali juu ya kipando chake Mtume. Haithu tawajjahat bihi, popote kitakapoelekea Mtume anaendelea kuswali. Tena muttafaqun alaihi, maana yake pale ambapo inatakiwa kuna swala za musafiri, swala za msafiri, swali dhuhuri, basi unaunganisha na alasiri, hii inakuwa jamu takdim. Au kama wakati wa dhuhuri umeshindwa, basi utasubiria alasiri, utasali jamu taakhiri, utasali dhuhuri na alasiri mwishoni. Lakini sasa wakati mwingine ule wakati wa alasiri uliokusudia uswali bado mgari unaendelea tu au ndege inaendelea tu. Mara nyingine unatoka Tanzania kwenda Mauritania masaa 8 mpo hewani huko, masaa 16 mara nyingine nchi nyingine mbali. Kwa hiyo hapa sasa tunachukua fatwa katika hadithi hii juu ya yule mnyama, tunafanya istimbati na stambituna, tunaoanisha kwamba ikitokea dharura kama hii, basi ndege inaenda kusiko kwa kibla, lakini wewe hivyo utakavyoelekeza basi haina neno, inshallah itakuwa imekubalika sala yako, kwa sababu usipitwe na wakati wa sala, kwa sababu hakuna dharura yoyote ya mtu kuacha kuswali. Mutafaqun alayhi. Zada al-Bukhari, akaongeza Imam Bukhari, yumiu bira'sihi walam yakun yasnauhu fil maktuba. Sawa, yani Mtume alikuwa akiashiria, akiongoza, sawa, kwa kichwa chake, akielekea kule Mtume sallama kwenye kile kichwa cha mnyama. Kwa hiyo na wewe utaelekea vile vile katika nini ile, katika gari au ndege inakoelekea, sio inaenda hivi wewe unaelekea kwa nyuma, utachukua hapo vile vile. Lakini Ni dharura kweli kweli kufanya hivyo. Kwa nini ni dharura? Walam yakun yasnauhu fil maktuba, alikuwa hayafanyi hayo katika swala hizi za faradhi. Watu sasa wataanzisha mlango swala kwa gari liende tu ili wafanye shughuli zao. Bado ikiwa ipo haja ya kupangilia mipango ya swala ni muhimu, lakini bado ikitokea dharura tutachukulia hapo hapo. Waliabida. Kwa hiyo pia vile vile gari ikienda usikose dhuha, usikose zile suna zako za sala tatawwa. Wali Abi Daudi na Abu Daudi min hadithi Anas, katika hadithi ya Anas bin Malik, huyu naye mtumishi wa Mtume kapata hadithi nyingi sana. Kana idha safara, alikuwa akisafiri, faarada an yatatawaa, anataka kufanya hizo suna zake Mtume za swala, istaqbala binaqatihi alqibla, kwanza humwelekeza yule ngamia wake kibla, fakabbara, kisha pale hufunga swala kwa kupiga takbira, thumma salla, kisha yuwaswali Mtume haithu kana wajha rikabihi, popote atakapoelekea yule mnyama wake vizuri. Wasnaduhu hasan, na sanadi ya hadithi ni hasan, ina daraja la hasan. Hadithun hasan huwa sahihi wa sahihun huwa hasan. Tupo pamoja jamani eh? Kwa hiyo vile vile unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo ule mwanzo gari likiondoka, unaweza wewe ukajielekeza kibla chako, litakavyoendelea lenyewe litajua, sawa. Lakini isiwe ndo wewe dereva unalielekeza afu unatia gia afu unaendelea kuswali likaenda lenyewe, bila shaka yatatokea mambo mengine. Wana Abi Sa'id radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Sa'id. Huyu Abu Sa'id al-Khudri nao ni katika wale saba pamoja na huyo Anas wapokezi wa hadithi. Na huyo Khudri ni kijiji ambacho kina rutuba sana pale Madina, tushawahi kuelezana. Ametokea pale akanasibishwa. Kwa hiyo Khudri si mjomba wake wala si shangazi yake, ni mji wake una rutuba sana, ndo katoka pale. Na hawa hadithi zao zinakuwa madhubuti na zinakuwa marfuu, wala haziwi mursal mara nyingi sana. Na hadithi zao zinakuwa pia mutawatir katika fani za hadithi. Hadithi mutawatir ni hadithi zilizopokelewa na wengi. So unaona rawahu al-khamsa, sawa. Maana ya mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa na wengi, ni sahihi mno kiasi ambacho hawezi kuwafikiana katika jambo la uongo. Hadithi mutawatir haiwi dhaifu hata siku moja. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume asema al-ardhu kulluha masjidun. Jamani, ardhi yote ni msikiti. Waju'ilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Hadithi nyingine, tumefanyiwa hii ardhi kwetu sisi ni tahara na ni msikiti. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ule msikiti wa Palestina ulianza kuitwa msikiti hata bado haujawa msikiti. Sawa, ardhi ni msikiti. Kwa hiyo maana yake tupo katika sharti za sala. Anasema Mtume al-ardhu kulluha masjidun, ardhi yote ni msikiti. Jamani, mnanielewa jamani? Hiyo ndo hukumu hiyo, ni fatwa. Illa al-maqbara, isipokuwa makaburini. Kwa hiyo natoa fatwa kupitia kitabu. Ukiswali juu ya kaburi maana yake nini? Sala batili. Hiyo na mtu anaweza akawa na jazba akaenda acha nimswalie kabisa hapa juu, pale haifai kuswali pale. Walhamama, na chooni, bafuni, sehemu hizo hazifai hata kumtaja Mungu chooni wala kuswali, isipokuwa ikitokea dharura. Kama zamani vyoo vyetu vya mashimo, acha hivi vya kisasa vya siku hizi, magogo yameoza, tahamaka, umeingia chooni limevunjika gogo na wewe umedumbukia, ni hatari. Lakini bado wapumua, hujafa, watu hawaja kuona, hajaja mwingine chooni, tahamaka, umeingia muda wa swala, maeleza sawa, utaswali hivyo hivyo kwa hali hiyo hiyo, hapo utaruhusika, kwa sababu adharu salati ithnan, nyudhuru za swala mbili tu, annaumu wanisyan. Ukilala hujasamehewa kabisa kuacha kuswali. Ukiamka hata kama inshallah kheri umelala mwaka mzima, swali zile swala zote. Na ukisahau bwana, unaweza ukasahau.
Kumbe isha nimeswali sijaswali. Swali sasa. Pia hizo dharura zenyewe hazijasema uache swala. So mtu akiacha sala awakafiri. Awakafiri. Kwa hiyo na kuna baadhi ya ibada tuna uwezo wa kushikiana. Hija waweza ukaenda kumhijia mama yako ikaswihi. Swaumu ya Ramadhani waweza kumfungia mzazi wako kafa na deni. Mtume mwenye asema faswama waliyuhu, atafunga ndugu yake. Utamfungia mama yako hajamaliza swaumu hizi ukamfungia, zitampata. Hata sadaka unamtolea, si ndio hivyo jamani eh? Au waladin salihin yad'u la, hata dua unaweza ukamwombea. Ama hii ibada ya sala haina msharika hii. Midamu akili yako iko timamu, lazima uswali. Na mtu hata azikwe na watu inshallah kheri bilioni milioni nzima dunia nzima, kwamba kiongozi sijui katibu wa nini sijui katibu mtungi, midamu hasali hana salama. Yani maneno meupe tu. Mtu kafa ni tariku swala, huyo ni mal'unun, huyo amekwisha, amesalimika yule mtu ambaye hata umauti wake umehudhuriwa na watu wachache, kwa sababu si maarufu, wala hajaacha vingi vya kidunia vya kurithi watu wakagombaniana, wala hana wake wengi, mara mzungu mara wa bluu mara mwekundu mara mwarabu, hana. Na hata akiingia mbele za watu ana mashallah mashallah, kaingia, hajulikani. Lakini akafa, mali yake kubwa ni sala. Huyu Mtume asema amefanikiwa. Unaelewa sawa sawa jamani? Amefanikiwa. Kwa hiyo ndani ya sala, ndani ya basi na swala zako, ukiwa na raha na sala zako. Wengine watu akishakuwa na hela haswali tena, mswalie nini, sina shida tena. Akishafikwa na dhiki ndo msikitini. Sio maana yake hivi. Tutaendelea inshallah na kipindi kijacho. Wajazakumullahu khairan wa husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.